Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Nyoka alipokuwa amemdanganya Eva, Hawa, alipewa adhabu ya kula mavumbi siku zote. Tunakubaliana? Mwanzo 3 nafikiri 22 hapo. Sawa? Alafu alipokuja kumhukumu Adamu akamwambia, wewe chakula chako chakula cha nyoka Tutaachaje kuliwa na nyoka?
Mavumbi.
Anasema hivi, utakapompa Yesu maisha yako, anakupa mamlaka dhidi ya nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Neno kudhurika ni nini? Maana hapo mwanzo viliwadhuru, hapo mwanzo nyoka aliwadhuru, hapo mwanzo nge kawadhuru, hapo mwanzo mlidhurika. Lakini sasa mtakapompa Yesu mioyo yenu, hamtadhurika, mtavikanyaga. Hiyo ni nafikiri Luka 10 mstari wa 19 ndio kuna hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 10 ngapi? 19. Ili ukiandika andika ni vizuri, ukienda kujikumbusha ni kama mbuzi anayecheua, ndipo anashiba vizuri kuliko kipindi anakula pale machungoni. Akirudi nyumbani akacheua, anatafuna tena. Pale ndipo sasa anashiba vizuri. Mbuzi anaanza kuwa na afya. Mbuzi asiyecheua huwa anakufa, kwa sababu kile chakula akifanyaji kazi, anaharisha na kinatoka kama kilivyo. Ila yule anayecheua ndio anayekuwa ana afya. Kwa na wewe ukirudi nyumbani kacheue, imefundishwa nini vile, funua tena pale, unapata nguvu nyingi. Sasa angalia 10, 10:19 inasema hivi, Luka 10:19. Moja mitatu. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachofanya
Kitakachowazuru.
Mungu. Sasa hii mambo ya kudhuru anayatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya kusema oh, hakuna kitu kitakachowazuru. Kwani sisi tunazurika na nini? Kumbe hapo mwanzo tulizurika. Aliyetuzuru ni nyoka, maana alitula, anakula figo. Unazunguka hospitali, anakula hivi, unazunguka, anakuja tena, anakuangalia, kuangalia, huyu ni yule nini tena? Utumbo mzuri huu, anakula utumbo, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, anatulia. Mwisho wa siku atakula mpaka ubongo, unakuwa zebwe sasa. Twende kwa mganga huyu humo, uza ng'ombe uende kwa mganga humo, umeshakuwa zebwe sasa. Ogeshwa, tunakuogesha dawa ukiwa uchi, unavua nguo zote, umeshakuwa zebwe, amekula mpaka akili. Kwa nini? Kwa sababu umeliwa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 unafikiri mstari wa 18 anasema ametupa akili Yesu ili tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Hiyo akili amekupa baada ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale kule hawajapewa hiyo akili, wao wanajua mimi ninatakiwa nipambane na maombi. Hivi unaamini kwamba hivi mpaka leo tunavyoongea wanadini wanapambana na maombi kila usiku? Haujui? Maombi ya saa 9, maombi ya saa wana maombi. Wanaamkaga kabisa na wanadini anaanza kupambana. Anaambiwa usiku wa manane maombi yana nguvu. Unayemuomba mchana ndio wewe unayemuomba usiku. Hakuna cha usiku wa manane. Leo nafuta kwa jina la Yesu. Hakuna cha usiku wa manane. Na kama umeshakalilishwa kwa muda mrefu na ukamwita askofu ukamwona mkubwa kuliko mimi, basi leo kwa mara ya kwanza ukaniheshimu. Hakuna unayemuomba usiku wa manane ndio unayemuomba alfajiri, ndio unayemuomba mchana, ndio unayemuomba jioni. Kama una dhambi, una dhambi, hata usiku wa manane hayasikiki. Oh, usiku wa manane ana nguvu. Nguvu ni ule utakatifu ulioko ndani yako, ndio unaofanya maombi yako yawe na nguvu, hata kama utaomba.
Anakuambia ni nani? Amesoma wapi? Kwa hiyo Daudi hilo hakufunuliwa, Paulo hakufunuliwa, yeye ameipata wapi? La usiku wa manane amelipata wapi? Yesu aliomba usiku wa manane, akaomba usiku kucha, kisha asubuhi akachagua wanafunzi. Yesu alfajiri akaamka akaenda Mizeituni kuomba. Yesu aliomba alfajiri. Yesu jioni baada ya kazi akawaambia wanafunzi wake, tangulieni, akaenda mwendo kutupa jioni, akaomba jioni hiyo. Yesu ameomba mchana, Yesu ameomba alfajiri, Yesu ameomba usiku. Wewe unaniambia maombi ni usiku wa manane, umelogwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombeni kila wakati, dumuni kwa jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna wakati wa kuomba, mtaua kuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu hayatamgharikisha yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaua ni wakati anaopata, hata toilet ingia, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, alafu toka kaendelee na kazi. Bwana anasikia. Kuna watu wanasema nilitaka kuomba, sina mahali pa kuombea, nitaamka usiku, maana nimeambia maombi ya usiku yana nguvu. Unayemuomba usiku ndio unayemuomba mchana yule yule. Sasa kama napokufungua akili bado unang'ang'ania roho ya dini iliyokuingizia mafundisho potofu kwa miaka mingi, utabaki hapo hapo. Ila ukiinuka, haya ni mabao unapewa, inuka uangaze kwa jina la Yesu. Paa umetawala dunia. Mahali utakapokwenda na kufundisha fundisho la kinyonge, waambie hapana. Unayemwomba mchana ndiye unayemwomba na usiku. Watasema umesoma wapi wewe? Unamwambia sina degree wala diploma, ila nina roho wa Bwana ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inuka kwa jina la Yesu. Na mimi nimekuja kukuombea wewe uwe na nguvu. Hautalogwa wala hatutakuombea usilogwe. Kitendo cha kusema nimeacha uzinzi, nimeacha uongo, nimeacha hiki, nimeacha kile, Mungu wa mbinguni namsikia, ananiambia niache. Ukiacha tu hatua ya kwanza, hatua ya pili, roho huyu, hatua ya tatu, hulogeki. Wakikuloga havilogeki. Kila anachokufanya anasema mnatupwa chini, mnapigwa, lakini hamwangamii, kwa maana roho wa Kristo haangamizwi, na mkifungwa mfungiki, maana neno la Bwana halifungwi. Na unapomwamini neno unakuwa neno, unakuwa neno. Neno linafungwa. Mkiitwa katika mabaraza msifikiri fikiri, mtakacholipua hicho hicho. Kuna siku moja nilikuwa rafiki yangu tumegombana, nikamwangalia nikaona ananizidi nguvu, tuko la tatu la tatu yule ananizidi nguvu sana, kienda kichwa kichwa akapigwa, afu amesema yo yo, Tito leo anapigwa huyu huyu, na kweli najua leo natandikwa, lakini nafanyaje? Sasa mzee tatandikwa, lakini uko mwisho mwisho, hapo mwanzo mwanzo tutasumbuana. Nikaenda nikachukua vijembe vyangu nikaweka kwenye kaptula tena. Oh, hey. Aje, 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 aje. Jembe. Aje. Aje. Tatu jembe, lo nyingine kana ngumi mchana wewe. Ah, ngoja kwanza. Akipiga ngumi moja ikauma, ndo namtoa. Namtolea sasa silaha. Tata akanipiga, ikakwenda. Tata akanipiga, akakwenda. Tatu. Toa silaha zake. Sio nizionaje? Yaani kitendo siku tu washaziona. Mbio za hatari, anakimbia kwenye matuta ya mihogo, mbio za hatari. Wanaambia amepigwa, hageuki nyuma. Haelewi somo. Mbio za hatari, akapotelea kwenye mihogo, pili akapotea. Ameshajua silaha. Nikarudi. Watu amekimbia, amekimbia. Pale mimi nikawa nimekosa. Kesho yake akanirudia. Kumbe na yeye anakajiwe. Mimi zile nyembe sijazitupa. Nikasema mawe, mawe na nyembe aje. Aende. Sasa vile anakimbia hivi, mimi sinajua ameshakimbia, kumkimbiza nikaacha, nikasimama na kumwangalia anapopotelea kama jana. Kumbe sio kama jana, ana jiwe. Akakimbia, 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 akafika kama pale mbali, akamgeukia. Akachukua kale kajiwe kake. Pale unajua ukirusha wembe haufiki. Akakazungusha kale kajiwe, akakarusha. Sasa mimi kale kajiwe kakadharau. Mimi nageuka hivi ni yeye. Kale kajiwe kaligonga. Mawasiliano yalipishana hapo hapo. Nikasikia ganzi inaingia.
Mpaka leo huu mkono kuna wakati unashtuka pa. Nilivyomuona anakimbia, nilijua ndo nimeshinda na kesho tashinda, nina silaha wembe. Kumbe wembe sio silaha ya mbali, ni silaha ya karibu. Silaha ya mbali ni jiwe. Mnanielewa? Sasa kesho yeye ametumia silaha ya mbali, mimi niko na ile ile silaha ya karibu nikapigwa. Mtu unapomuombea kwa jina la Yesu kweli anapona, lakini shetani anajifanya amekimbia, lakini hajakimbia. Anamuundia mtego wa pili, anamweka mbali na mtumishi, alafu anamlenga tena. Akikulenga tena pale lazima upatikane. Hivi unanielewa? Hivi unanielewa? Sasa kwa sababu wewe una silaha ya mbali, umezoea silaha ya karibu, kwamba akinigusa, mimi nitamwambia fulani aniombee. Nisikilize. Kuna wakati shetani anajifanya kweli amekuachia, kweli na magonjwa umepona, kweli yani ameshindwa, huyo anapotelea, lakini anaenda kupanga mpango wa pili. Huyu jamaa ana watu wanamuombea, okay. Nifanyeje? Nimweke mbali na wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishakuweka mbali na wale watu anarudi tena. Anakuchokoza. Na wewe unawaendea wale watu, hey. Kumbe muda huo yeye ameshagundua utawaambia wale watu, anajifanya amekimbia tena. Huku anakutazama, anakulenga. Na kwa sababu ndani yako wewe hauna silaha yoyote ya kwenda mbali, una silaha ya karibu, unapata. Sasa ndio wakuja kwamba ni kweli hata ungeishi maisha machafu, akatokea mtu akakuombea, unapona. Hapo tukubaliana. Ikiwa watu wangu waliitwa kwa jina langu, hata wakiombea nchi, mimi nairehemu. Lakini bado kuna silaha ya pili hapo. Kipindi huyo mtumishi anayekuombea amelala, nani wewe atakuombea? Ndio sema nitawapa msaidizi mwingine ili akae nao hata milele. Hata silaha ya mbali ikiingia, huyo msaidizi atawasaidia udhaifu wao. Hata wakilala, msaidizi halali. Hata akijipanga kwenda mbali, msaidizi ni ngao, msaidizi ni nguru, msaidizi akiwa kwenye giza ni nuru, msaidizi anageuka geuka, msaidizi popote anageuka, ni jiwe lililo hai. Huyo msaidizi ukimpeleka kwa mawe yupo, ni jiwe lililo hai. Huyo msaidizi popote unapompeleka kwenye giza na kuwa nuru. Msaidizi. Sasa ndio anasema hivi, wewe cha kufanya sasa hivi usitegemee maombi ya mtumishi tena. Sema hivi, kuanzia leo naacha uongo, naacha umbea, naacha matusi, naacha. Ili ukiacha Roho aje kwako. Roho akija kwako, una silaha ya milele na milele, hata akae nani hata milele. Nitawapa msaidizi mwingine ili akae nao hata. Ndio hapo sasa unakuwa umekamilika. Je, na wafuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekamilishwa na nini? Na neno. Mbingu hata sasa siku zinasema Tito, endelea, usiangalie muda. Hii mijitu nimeumba wenyewe, endelea wewe, endelea hata kama ukiona. Mbingu ziko na mimi zinasema endelea, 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 endelea. Weka, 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 weka madini, weka madini. Kwa nini? Zinajua nyakati. Mbingu zinajua nyakati. Mbingu zinajua nyakati. Zinajua majira. Tumedanganywa sana na tunaendelea kudanganywa. Oh, sijui wewe tegemea tu maombi, wewe tegemea tu maombi, maombi. Tuombeane tu, hata tungeombeanaje kama hana roho kuna sana pigo. Kuna sana pigo. Na wewe unayesubiri roho ajifunga kujaze, roho asubiri. Anza wewe kujua wapi nimeshindwa. Roho wapi akigusa anasema hapa niachie. Na roho huwa ng'ang'ani. Akigusa hiki akutawala, useme hiki niachie. Roho utakaa ujazwe. Roho huwa na mtindo wa kugusa vigumu vigumu. Na hiki ni changu. Chukua. Nataka na hiki kilema, chukua. Roho anakuangalia. Nataka na hii suti, chukua. Akishakuona wewe amekupa sheria ngumu umeenda, sheria ngumu umeenda, sheria ngumu umeenda. Majira yote upo, majira yote upo. Anakutuma usiku umeenda, anakutuma asubuhi, hata uombe umeamka. Roho atakuwa rafiki yako wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naiona giza inatawala hapa. Naiona giza linataka kuomba kwa ajili ya giza hili. Giza hili lisikuguse tena kwa jina la Yesu.
Upate mwanga umulike tena. Mbingu ziko kwa ajili yako na ushindi wa dhambi inawezekana. Na giza hili ni mawazo yanayosema hata kama nimefundishwa na jana nilifundishwa, mbona nilishindwa? Nisikilize, hayo ni mawazo ya ushindi. Pokea mawazo ya ushindi. Yesu ametushindia. Ukiliamini neno, umeamini Mungu. Ukimwamini Mungu umempokea, na ukimpokea anakupa nguvu ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Baba, katika